Tunaendelea na mada yetu, vipi tuipokee Ramadhani, na tumesema kwanza tufanye istighfari kwa wingi, na tukaeleza kwamba tujaribu kuzungumzia miongoni mwa faida za istighfari. Darsa iliyopita tumeeleza kwamba istighfari ni kinga na istighfari ndio suluhisho la matatizo yote. Al-Imamu Al-Qurtubi anaeleza kutoka kwa Sabih, anasema kwamba mtu mmoja alienda kwa Al-Imamu Al-Hasani Al-Basri akimshtakia kwamba kumekuwa na ukame, mvua hazinyeshi. Famadha qala lahu al-Imam, Al-Imamu alimwambia nini? Innahu qala lahu astaghfirillah, alisema kumwambia mtake msamaha Allah mtukufu. Yule bwana akaondoka. Mwingine akaja akamwambia ana aqim, akamwambia mimi sina watoto, miaka mingi nipo katika ndoa lakini mpaka leo sina watoto. Al-Imamu Al-Hasan akamwambia istaghfirillah. Mtu mwingine akamwambia nategemea mimi katika kilimo changu umwagiliaji, lakini mito haina maji, tufanye nini? Akamwambia istaghfirillah, mtake msamaha Allah mtukufu. Mwingine anakuja anamshtakia, anamwambia ana fakir, mimi ni fakiri, sina mali, maisha magumu. Al-Imamu Al-Hasani akamwambia istaghfirillah. Baada ya kila mmoja kuja na kuondoka, mmoja katika watu waliokuwa karibu anaitwa Ar-Rabi akamwambia Imamu, wamekuja watu tofauti tofauti na wana shida tofauti tofauti, wewe jawabu lako unawaambia istaghfirillah, kithirisheni kufanya istighfari, mtakeni maghfira Allah mtukufu. Nini hasa wewe jawabu lako kuwa ni moja kwa watu ambao wenye shida mbalimbali? Nifuatilie katika darsa inayofuata biidhnillahi taala.